Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Leo tarehe 22 mwezi wa 11 2020 tukiwa katika jengo ambalo ni la taasisi ya Firdaus. Jengo hilo ni wakfu kwa ajili ya matumizi mbalimbali katika taasisi. Jengo hili madhumuni yake likishakamilika ni jengo ambalo litaendesha taasisi katika mambo yake nyanja mbalimbali, ikiwepo mayatima, wakiwepo wagonjwa, wakiwepo misikiti ambayo ya kufanyia renovation na ikiwepo madaris. Hapa ndio sehemu ambayo Mufti wa Tanzania ameasisi jengo hili kwa ajili ya kuendeleza ujenzi huu ambao tunaendelea nao, na mpaka sasa alhamdulillah jengo limefika katika hatua kubwa sana. Tunaye katibu wa jumuiya ya Firdaus Sheikh Saad Al-Hinai ataelezea zaidi. Tafadhali.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Basi alhamdulillahi rabbil alamin, kama ambavyo afisa mipango hapa na mweka hazina wa Jamiiyatul Firdaus Al-Khairia ndugu zake Ruqaish ameelezea kwa mukhtasar madhumuni jengo hili toka kuanza kwake kujengwa mpaka hapa tulipofika ghorofa ya 6, ni miezi takriban 7 ndio jengo hili limeweza kusimama, na waliolisimamisha jengo hili ni Waislamu mbalimbali, wapenda kheri, wana Firdaus popote pale walipo, wameweza kulichangia jengo hili kwa michango mikubwa na midogo, na hatimaye leo tumeweza kufika hapa, na malengo ni yale yale tu, kusaidia jamii ya Kiislamu, watu mbalimbali, wagonjwa, uchimbaji wa visima, ujengaji wa misikiti, ukarabati wa misikiti, ujengaji wa madrasa, ukarabati wa madrasa na mambo mbalimbali ambayo yanawahusu Waislamu na Uislamu kwa ujumla. Hivyo viongozi wa Firdaus waliweza kukaa kwa pamoja na kuleta fikra hii na Mwenyezi Mungu akaitia taufiki. Shukrani za dhati kabisa kwa Mheshimiwa Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania kwa kulizindua rasmi jengo hili leo tarehe 22 Novemba mwaka huu na wa 2020. Mwenyezi Mungu amlipe kila la kheri yeye pamoja na wale wote walioandamana naye katika kufanikisha uwekaji wa jiwe la msingi katika jengo hili la wakfu hapa Kinondoni.
Vile vile napenda kutoa shukrani kwa Sheikh wa mkoa kwa kuja kujiunga na sisi katika kuweka kusimika jengo hili, ujenzi wake, na kutuhamasisha kuweza kuendelea kuambia viongozi mbalimbali kuja kuungana na sisi. Vile vile tunashukuru Sheikh Haram Pembe MB, mwenyekiti wa Jumuiya ya Vijana Tanzania, kwa kuwa nasi bega kwa bega kuanzia mwanzo mpaka hapa tulipo, kutusapoti na kutupa nguvu katika kuendelesha jambo hili. Vile vile tuna viongozi mbalimbali wa taasisi ya vijana, vijana BAKWATA, nao tunawashukuru pamoja na memba wote wa vijana BAKWATA kwa kuwa nasi, kutuunga mkono na kutusimamia na kutuombea dua na kutuhamasisha kuendelea kuwa pamoja na wao kuendeleza jambo hili la kheri katika ujenzi huu wa wakfu. Naam, jengo letu tunajenga awamu kwa awamu. Tulikuwa tumetoa mukhtasar hapo mwanzo wa ujenzi wetu wa jengo letu, jengo ambalo kosti yake inakwenda kutokana na awamu, aidha kwa kikundi, mtu mmoja mmoja au familia. Jengo hili linadhaminiwa na wewe ndugu yetu Muislamu katika ujenzi wake. Kila floor ambayo tumeshaikamilisha kwa sasa inatakiwa kuwa na udhamini wa takriban milioni 70 katika finishing. Hiyo ni finishing ya floor moja ambayo inakuwa na apartment mbili. Apartment ya kwanza ina vyumba vitatu, sitting room, dining room na jiko, na apartment ya pili inakuwa ni hivyo hivyo. Kwa hiyo ndugu yangu Muislamu, popote ulipo, kwa niaba ya viongozi wa Firdaus na wapenda kheri popote walipo, tunawaomba uchangie jengo hili tuendeleze kulikamilisha ili iwe manufaa kwa jamii ya Kiislamu.
Tuna zaidi ya hayo, na mikono yetu iko wazi kupokea sadaka ya kila mmoja, hata mfuko mmoja wa simenti ama saruji ukiamua kuuleta hapa, basi tunapokea ili kuhakikisha kwamba jengo hili linakamilika na malengo yaliyokusudiwa yanaweza kutimia. Wasiliana na viongozi wa Jamiiyatul Firdaus Al-Khairia, nao watapokea michango yenu na itaweza kufanya lile ambalo limekusudiwa katika kufanikisha jengo hili la wakfu hapa Kinondoni jijini Dar es Salaam linakamilika, na tunapata wapangaji, na kodi ambayo itapatikana ndiyo itawezesha kuyafanya hayo ambayo tumeyazungumza.